Bonge moja la goma hii ni kutoka kwa msanii ambaye anajulikana kama T-Pain, ikiwa ni katika mpango wa Mambo Mseto round hii hapa, ikiwa ni ya kwanza, jaenda round 2. Na kitu ambacho nafaa kujua ni kwamba sasa hivi yani msanii T-Pain amekuwa gumzo kubwa sana kwenye mitandao, unajua eh? T-Pain amekuwa gumzo kwenye mitandao kufuatia kauli ambayo alitoa Usher Raymond, mwanamuziki ambaye pia ni mkongwe kwenye industry na especially katika muziki wa R&B, ambapo aliwahi kutamka na kusema kwamba anahisi kwamba T-Pain alikuja akavuruga muziki na kuharibu muziki. Kwa nini? Kwa sababu T-Pain ni msanii ambaye alibuni autotune, yani sauti ambayo inafanyiwa ukarabati. Unaweza kuwa hujui hata kuimba, lakini sauti yako inafanyiwa ukarabati na sound sweet, unajua eh? Na hii ni kitu ambacho T-Pain ndio aliweza kukileta katika muziki. So kauli ya Usher Raymond inasemekana kwamba ilimfanya msanii T-Pain kwenda kwenye depression. Alipata fadhaa, alipitia magumu na imekuwa gumzo sana sasa hivi kwenye mitandao, watu wakiponda kauli, wengine wakikubaliana na Usher Raymond, wengine wakisema kwamba ni kama wanamponda Usher. Sijui kwa mtazamo wako wewe unasemaje kuhusiana na hii issue, but that's the way it is.
I heard a story about you and Usher on an airplane.
And he was like, man, I want to tell you something, man. I was like, what's good? I thought he was about to tell me something real. He sounded real concerned. He was like, man, you kind of up music. I didn't understand. Usher was my friend. He was like, nah, man, music for real singers. Literally at that point, I couldn't listen. Is he right? Did I fuck this up? Did I fuck up music? And that is the very moment, and I don't even think I realized this for a long time. That's the very moment that started like a 4-year depression for me.